Sasa kama wewe ulikuwa unakaa sehemu fulani hivi za wale watu fulani hivi wakishua wakishua, mimi leo nakuleta mtaani, alafu nataka nipige story na washikaji zangu. Tupo kijiweni hapa mitaa fulani hivi kata ya Manzese, mtaa wa Kilimani. Nataka nipige nao story, waniambie vitu gani vinapatikana Uswahilini, hata kama wao hawakai Uswahilini au wameshawahi kukaa Uswahilini au wanausikia Uswahili, naamini watakuwa wanajua Uswahilini ni vitu gani vinapatikana. Mambo vipi? Mambo vipi jamani? Salamu tu, salamu.
Kama kwema kwema.
Fresh kabisa.
Kama kawaida njoo.
Hata majina hamtaki kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
Ah, Dedo umetisha sana. Unaitwa nani?
Naitwa Eliasi.
Pamoja sana. Unaitwa nani?
Francis.
Poa sana. Kwa mimi niko na washikaji zangu, mimi sitaki hata kuongea au kuwekea kivuli. Nataka nimpe maiki mtu mmoja au wawili au yoyote mkiamua kushare. Mtuambie Uswahilini kuna vitu gani bwana? Eh?
Bwana Uswahilini bwana.
Eh.
Ishu kubwa Uswahilini, kitu ambacho kinapatikana hasa Uswahilini.
Eh.
Kwanza maisha yenyewe ushaambiwa ni Uswahilini.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Yaani hamna cha maisha ya kishua.
Mm.
Nasema mfano Uswahilini, umbea umbea mwingi, ushaona, kufuatiliana maisha.
Mm. Kufuatiliana maisha.
Yaani mtu anajua kabisa wewe unapita na harakati zako, hujui hili wala lile, lakini watu wanajua kabisa huyu mtu pale kwake huyu akala, ajala, analala chini.
Lakini mtu anajua maisha yako. Huyu kala leo ajala. Ajala.
Huyu yani usimuone hivyo msela jinsi kubwa raba.
Hamna kitu hapo.
Mwanangu hamna kitu, kwanza nataka kwa dada yake. Akasema yani ndio vitu ambavyo vinapatikana Uswahilini.
Ndio vitu viko Uswahilini.
Yani mtu anakaa anafikiria, yani anamwaza maisha ya mwenzake. Hiyo ndio Uswahili.
Zile hata maisha yake.
Lakini ukienda ushuani kama Masaki huko nini, mambo unayapata.
Hamna hayo mambo kabisa.
Ya mtu kaingia akafungua geti ndani. Ushaona, wanachojua ndio hao waliokuwa wanaokaa humo ndani.
Wanaokaa humo ndani.
Lakini kule kwetu nyumba tano, ushaona, geti moja.
Geti moja.
Na humo ndani ijapo ndio watu wako mtaani kama hivi wanazurura mtaani, lakini wanajua kabisa mle ndani wale watu kule wanaishi hivi. Ushaona, hayo ndio maisha ya Uswahilini.
Ya Uswahilini.
Ambapo kwenye Masaki huku kwenu Sinza huko mweze kupata vitu kama hivyo.
Hamna kabisa.
Ushaona? Kama hivi sasa hivi mtu anajua kabisa mshikaji hapa yupo mtaani, hapa ana kibarua mahali. Ushaona? Kwa hiyo siku ukipumzika tu Uswahilini, ai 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 baba. Ila ukipita hivi, wewe mwanetu 200 hapo. Mwanetu nipe jero. Mwanetu anajua tayari wiki nzima alikuwa yupo mtaani. Ushaona? Ndio maisha ya Uswahilini yalivyo.
Sawa, mimi na swali la uzushi. Mbona nasikia kwamba Uswahilini bwana ukianika nguo ukae hapo hapo, uiangalie mpaka ikauke. Ukiingia tu ndani hivi kama nikauka nikivaa uikuti. Kweli ipo mtaani kweli?
Ipo, lakini asilimia kubwa sio.
Ipo lakini bado.
Kwa mfano kama mimi mitanakaa. Mimi si niko huku Manzese sasa hivi, lakini mimi nakaa Mbande. Ushaona? Kwa hiyo kule kwetu kule fresh. Ila kitu ambacho kule kwetu wanaiba ni hivi visendo hivi. Visendo hivi vya, unajua hivi visendo vipo si vya 25,000, vya 20,000, vya 6,000, ushaona? Sasa wanavijua kabisa hichi cha 25,000, hichi cha 20,000, na ukiweka mlangoni ujue kimehama. Yaani wewe ukiingia ndani ingia na sendo yako. Ushaona? Au raba kama hivi ukiacha ujue watu wanabeba. Ila nguo hizi sio sana kwa sasa hivi. Ila mitaa fulani hivi nilishakaaga mitaa fulani ya Buguruni shaishi pale. Pale ukianika inabidi uchunge. Kwa hiyo maisha ndivyo hivyo Uswahilini alivyokuwa. Yaani ukianika unachunga.
Stori zinazidi kuwa tamu hapa. Vipi siku hizi? Zamani ulikuwa umeiba Uswahilini bwana. Mafuta haya hapa umewaka. Siku hizi vipi?
Hiyo kama kawaida mpaka sasa hivi. Sasa hivi kuwaka unawaka saa yoyote yani.
Usiniambie. Lakini sasa hivi sio sana.
Yaani hata
Zamani kidogo tu.
yaani wewe unaambiwaje hata yani sasa hivi ndio wamerahisisha kabisa kwa sababu pikipiki zinapita, yani ukikamatwa mwizi mwizi dakika sifuri mara pikipiki kakatiza huyu kakatiza huyu, mwaga mafuta, piga moto, watu wanaendelea na shughuli nyingine. Wamesharahisisha tayari mambo.
Hatari sana.
Zamani mpaka ukatafute mpira si nini, sio fair. Sasa hivi ndio yani mafuta wanachangia tu bodaboda fresh.
Unachomwa.
Unawaka, watu wanaendelea na shughuli nyingine.
Mimi nimekuwa na good time sana hapa na mshikaji wangu Francis. Ya wametisha kinoma noma. So wewe unaweza kushusha comment hapo kupitia CFM Tanzania. Sasa kama uko Dodoma unatupata kupitia masafa ya 103.3 CFM Tanzania. Shusha comment hapo kupitia Instagram pamoja na YouTube. Utuambie kitu gani kinapatikana Uswahilini ambapo sehemu nyingine yoyote uvipate. Nimekuwa na Francis hapa, nimekuwa na washikaji zangu, tumetisha kinoma, ametoa comment. Mpaka kuna vitu vingine nimevijua nilikopo sivijui. Bwana, kama mtaani kwako unaweza ukavaa viatu ukaingia ndani na ukarudi, au ukaamka kesho yake ukavikuta vipo, ni kwako. Huku kwetu bwana, ukivua viatu ingia navyo ndani. Huu ndo Uswahili. Uswahili. Una lolote la kumalizia au washikaji mna chochote cha kuchangia kuhusiana na Uswahili hapa? Hamna chochote? Kweli?
Ni kweli.
Acheni bwana mambo yenu kweli. Unajua nyinyi ndio vijana ambao tunawategemea bwana. Nyewe kidogo mnaweza kuwa mnaijua jua mitaa hivi mkajua bwana mtaani kuna hivi vitu. Mtaani bwana kuna hivi vitu. Unaweza ukaenda sehemu nyingine kama Masaki, Posta, wapi huko Mlimani City watu wanakula vibe usivikute, lakini Uswahilini kwako ukavikuta. Vigoma vinini. Hamna vitu vinakuja kuja kichwani hapo. Pale mimi nimekwambia leo kuna vitu vizuri sana kata ya Manzese mtaa wa Kilimani, na nimekutana na mjasiriamali mdada na inspire kabisa na mimi kuendelea kujitafuta. Mambo vipi?
Shwari kwema.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Salome John Kimario.
Okay, hongera sana kwa kazi unaoifanya.
Nashukuru.
Okay, sasa leo tuko mtaani lakini tuna swali moja kupitia CFM Tanzania kwamba ni vitu gani vinapatikana Uswahilini ambavyo ukienda sehemu nyingine yoyote huvipati mpaka uende Uswahilini
Uswahilini kama huku kunapatikana baadhi ya vitu mbalimbali, kuna vitafunwa vidogo vidogo vya hela ndogo ya wastani. Mfano ukiwa na buku unaweza ukala miogo yako ukanywa na soda, ukala miogo ukanywa na maji, ukashiba ukashinda, siku nzima ikaisha. Cha chini labda 5,000 ndo aweze kuishi kwa siku.
kwa siku? Okay, sasa vitu gani vingine ukiachana na masuala ya mlo, vitu gani vingine vya Kiswahilini Swahilini, kwa mfano mtaani kwako hapo unaona kabisa hivi viko tu hapa hapa, sehemu nyingine huwezi ukavikuta?
Kwa mazingira haya miogo inapatikana sehemu nyingi, sawa, ila kwa vitu gani, kwa vitu vingine vitafunwa vya kawaida vipo mia mia, mtu unaishi. Kuna kachori, kuna bagia, kuna sambusa, kuna maandazi, vyote mpaka chakula cha buku huku kinapatikana. Yaani mtu tu mwenyewe akubali ya mazingira, kwa sababu sio wote wanaokubali mazingira yetu. Haya mazingira yanakubalika na watu wachache.
Sawa, shukrani sana.
Okay.
Mimi leo nikopo na swali moja tu mzee wangu. Ni vitu gani vinapatikana Uswahilini? Kwa mtazamo wako vitu gani unaona hivi vipo Uswahilini tu?
Kwa mtazamo wangu mimi sioni kuna vitu ambavyo viko Uswahilini. Uswahilini kuna vitu mchanganyiko vile vile, hakuna vitu cha Uswahilini tu. Kuna vitu ambavyo vinapatikana Uswahilini na vile ambavyo unaviona ambapo Uswahilini havipo, lakini vipo vile vile. Sawa?
Sawa.
Isipokuwa inategemea na hilo soko, pamoja na kwamba kuna vitu ambavyo Uswahilini utavikuta kwa wingi kama 75%, lakini vile ambavyo vinapatikana kwa wingi ambako sio huko unakoitwa sio Uswahilini, huku Uswahilini na vipo kama 25% hivi.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Umeshindaje siku hii ya leo?
Ni njema kwa sababu tumeamka salama na muda unaendelea bado tupo.
Sasa sisi ni CFM, leo tuko tuna mada fulani hivi ya kichokozi ya Uswahilini, kwamba ni vitu gani vinapatikana Uswahilini lakini ukienda sehemu nyingine yoyote huvipati mpaka uende Uswahilini.
Aha. Uswahilini vitu vingi sana kwa sababu unaposema Uswahilini kwamba ni sehemu vinapatikana aina yoyote ile. Mfano mzuri vitu vya shilingi 100 100 hivi Uswahilini ndivyo vinapatikana vingi kuliko sehemu nyingine yoyote. Ukisema nataka chumvi hata kwa jioni unapata, lakini sehemu ya mashwazi hupati.
Hupati kabisa.
Ehe. Kwa hivyo vitu viko katika Uswahilini, mambo mengi yanapatikana. Ndio.
Tukitoka kwenye upande wa vyakula, vitu gani vingine ambavyo unaona kabisa hivi vimekaa Kiswahili Swahili viko Uswahilini, sehemu nyingine huvipati?
Kuondokana na vyakula ni vingi, lakini nitakutajia vitu vichache. Ukija Uswahilini vitu ambavyo tofauti na vyakula ni mazingira yenyewe ya Uswahilini tofauti na sehemu nyingine ya kushwazi. Unaposema Uswahilini ina maana ni kila Kila kitu ambacho kinachokijua wewe ambacho unaweza kusema kwamba Uswahilini hii ndio inapatikana, lakini sehemu nyingine havipati. Ni kila kitu Uswahilini unakipata. Ukienda sehemu nyingine ukipati kwa sababu sio kule Uswahilini. Lakini ukisema Uswahilini na maana ni dampo la kila kitu unachokitaka.
Dampo la kila kitu.
Kila kitu unachokitaka ukipata unakipata.
Okay.
Ndio maana Uswahilini.
Haya, shukrani sana.
Asante sana.
Haya. Mimi nimepata definition nyingine ya Uswahili kwamba Uswahilini ni sehemu ambayo ni dampo ya kila kitu, yani kila kitu unaweza ukakipata Uswahilini. Tuendelee kupiga story tupate majibu mengi zaidi.